Yes, warigani mtazamaji wa Cawabe Sports, mimi naitwa Christopher Beda, mwana Janduro, roho nyeupe izidi kuwa na wewe. Siku nyingine, taarifa kutoka ndani ya viunga vya wanajangwani Dar es Salaam Young Africans ambao wanashindana mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia wapo kwenye NBC Premier League. Hawa sasa wana mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Clemence Paul Walid Mzize ambaye ameonekana kuwa na mchango mkubwa sana ndani ya Young Africans. Hivi karibuni amepata ofa nono kwelikweli kutoka nje ya nchi, ambao si wengine ni miamba kutoka ligi ya Botola Pro Morocco, ambao si wengine ni Wydad Casablanca, ambao wapo tayari kuilipa Dar es Salaam Young Africans jumla ya bilioni 4 za Kitanzania ili kumng'oa mchezaji huyo Clement Mzize. Wadau wa michezo na mashabiki pia wanajiuliza vipi Clement Mzize aondoke ama asalie Young Africans ili ubora wake uweze kuendelea ama aweze kwenda kutafuta changamoto zingine. Basi maswali yamekuwa ni mengi. Basi wewe unayo nafasi kubwa ya kutuandikia ujumbe wako mfupi maandishi, ukiwa kama shabiki wa Young Africans, shabiki wa Simba, unaweza ukatuambia kwamba wewe unaonaje, Mzize asalie Young Africans ama aondoke? Basi utatuambia kwenye comment hapo na sisi tutapitia. Lakini pia sisi kama Cawabe Sports, taarifa ambazo zimetufikia, basi Young Africans wanafikiria hiyo ofa vipi, inawezekana ama haitawezekana? Kilichobaki sasa ni Young Africans na Paul Mzize, lakini pia Paul Mzize na Wydad Casablanca, bila kusahau Wydad pamoja na Young Africans ndio ambao watakaa mezani na kufikia hatima ya mwisho kwamba nani ambaye ataibuka mshindi, yani ambaye atamng'oa Clement Mzize. Na kumbuka tu kwamba Mzize mechi ya mwisho ambayo Yanga walicheza dhidi ya TP Mazembe alifunga moja kati ya bao zuri sana ambayo pengine liliweza kumpa umaarufu sana nje na ndani ya Tanzania. Hapa tunazungumzia barani Afrika huko ndani ndani sana, lakini hapa pia tunazungumzia Tanzania kiujumla. Ukiangalia goli ambalo alifunga ni goli la kafu, na hilo pia ndilo ambalo limempa jina kubwa sana na zaidi na zaidi kutokana na goli ambalo alikuwa amelifunga. Lakini hivi sasa Young Africans ofa hii wanaipata wakiwa huko njiani huko kwa ajili ya mechi yao ya kimataifa dhidi ya Al Hilal Omdurman, ambako wana umuhimu wa kupata alama tatu muhimu katika mchezo wa kimataifa ambao Young Africans wakishinda wanakuwa na alama 7. Baada ya hapo watarudi hadi nyumbani Tanzania kwa ajili ya kujipanga mchezo wao dhidi ya MC Alger. Hatima ya wananchi ipo mikononi mwa Al Hilal. Vipi, wanakwenda kuweka matumaini ya kufuzu robo finali ama itakuwaje? Ikumbukwe tu kwamba Young Africans msimu uliopita walitolewa na Mamelodi Sundowns kwenye robo finali. Bwana, hadi kufikia hapo sina la ziada. Nilikuwa najaribu kukupenyezea taarifa zilizojificha ndani ya Young Africans juu ya usajili wa Paul Clement Mzize. Mimi naitwa Christopher Beda na nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa uko na sisi bega kwa bega kufuatilia kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Uwe na wakati mwema, lakini nikukumbusha na nikusihi tu kwamba subscribe channel yetu ya Cawabe Sports, Cawabe Media, Cawabe Entertainment, lakini pia bila kusahau kwenda kule Facebook, TikTok kama Cawabe Media, Instagram pia tupo kama Cawabe Media. Kwa hiyo ni kushukuru sana mtazamaji wetu, na mimi naitwa Christopher Beda, mwana Janduro, roho nyeupe zidi kuwa na wewe.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.